Wa kilimo cha mboga mboga. Mimi nalima kilimo cha mboga mboga za bustani ya nyumbani, yaani kilimo jumuishi. Kilimo hiki nakilima kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na biashara. Mwanzoni tulikuwa tukilima kawaida bila kutumia umwagiliaji wa njia ya matone. Kwa sasa hivi tulishapata elimu kupitia TCRS, kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone. Baada ya hapo, mimi kama mkulima nimeweza kuanzia tu tarumu moja la mita 10, nikaona nimepata manufaa. Ikabidi niongeze mfumo mkubwa. Kwa sasa nina eneo la robo eka. Baada ya kupata eneo la robo eka na kuvuna mazao yangu, ilinipelekea kupeleka sokoni na kukuta soko linabadilika. Baada ya kukuta soko linabadilika, nikawa naingia hasara. Kule nikipeleka sokoni nakuta soko halieleweki, soko halipo, na mwaga au nagawia watu. Baada ya kuona hapo, nikapata elimu ya kutengeneza jokofu la asili. Jokofu hili limenisaidia sana, ambapo mimi kama mkulima nalima bustani yangu ya umwagiliaji kwa njia ya matone na kuvuna mboga mboga zangu na kuweka kwenye friji. Hasara ambayo nilikuwa nikipata mwanzoni sasa hivi sipati. Namwagilizia robo yangu ya eka na kuvuna na kuweka kwenye friji. Friji hiyo inahifadhi mboga mboga kwa muda wa siku 7 hadi 14. Kwa sasa na washauri wakulima wenzangu, akina mama wenzangu ambao wanategemea kuingia kwenye mfumo wa kilimo cha mboga mboga ili wajiunge kwa ajili ya biashara na familia kwa ujumla. Kilichonileta huku ni kuonyesha maonyesho ya namna ya jokofu linavyofanya kazi. Jokofu langu nililolileta linahifadhi mboga mboga, matunda, juisi kwa ajili ya kupoza, maji kwa ajili ya kupoza.
Naitwa Omari Ibrahim, ni mtumishi wa shirika la TCRS Kibondo, na tumekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa Tabora tukiwa na jokofu la asili, jokofu la asili ambalo lina uwezo wa kutunza bidhaa za mboga mboga, ikiwa ni jokofu lisilotumia nishati ya aina yoyote ile. Ili jokofu linasaidia wakulima wadogo wadogo, kwa mfano wakina mama wakitoa bidhaa zao labda shambani wakapeleka sokoni zikakosa soko, wanapata sehemu ya kuzihifadhi tena, kesho yake tena kuzirudisha ndani ya soko. Ili jokofu la asili lina uwezo wa kutunza bidhaa hizi kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Siku 7 ni sehemu ambazo kuna joto sana, lakini pia sehemu ambazo kuna ubaridi ubaridi, na uwezo wa kutunza bidhaa hizi kwa muda wa siku mpaka 14 zinaenea. Ili jokofu limewasaidia wakulima baada ya kuwa wanalima kilimo cha mboga mboga, kilimo cha mboga mboga kwa njia ya matone, walikuwa wakilima wanapata mboga nyingi, hizo mboga wanazozipata zinakosa soko, wanakosa soko, wanaamua kuzitupia huko. Lakini kwa sasa hivi imeweza kuwasaidia kidogo, wanapata soko, wanaweza wakuzihifadhi, baadaye wakapata soko kuweza kuziuza hata soko linalofuata. Wanaweza wakakosa leo soko, kesho yake wakapata soko, na imewasaidia wakulima vizuri sana. Angalia bidhaa zimo ndani ya friji zinapoza vizuri. Kuna matango, kuna nyanya mshumaa, kuna bamia na zimepozwa. Toka tarehe 1 tumefika hapa, tumeweka hiyo bidhaa mpaka leo hii bado zimo na ziko freshi, na ni bidhaa ambazo zinaweza zikauzwa sokoni. Ndio mfumo wa namna ya kujenga hili jokofu letu, tunatumia tofali kwa kuzipanga tu, hatuweki udongo, zinapangwa ili kwa ajili ya kuingiza hewa. Upepo unavyopiga pale unaingiza hewa, unakutana na ule mchanga uliowekwa katikati, hewa inaingia, kwa sababu tunamwaga maji kwenye ule mchanga, hewa inaingia kutengeneza ubaridi wa ndani kwenye jokofu letu. Asanteni sana.